Ni Baraza Kuu la CHADEMA lenye zaidi ya wajumbe 400 lililokutana hapa kuandaa mkutano mkuu pamoja na kuchagua wajumbe wa kamati kuu ya chama hicho, huku kando kukiwa na malalamiko ya majina kuenguliwa. Mwenyekiti Freeman Mbowe anatumia nafasi hiyo kuwataka wajumbe kuwa wamoja mara tu wanapomaliza uchaguzi wa viongozi wa ngazi za juu.
Tunapotofautiana tutayazungumza ili mwisho wa siku chama hiki kikaweze kubeba ndoto ya taifa letu ya haki kwa kila mmoja, uhuru kwa kila mmoja, demokrasia kwa kila mmoja na hatimaye maendeleo ya watu wetu wote. Kwa hiyo nawakaribisha sana, twende tukaionyeshe dunia kwamba sisi sio tu chama kikuu cha upinzani nchini, ni chama kinachoheshimiana, chama chenye nidhamu, chama chenye kutambua wajibu wake na chama ambacho kinajiandaa na kinajipanga kwenda kuongoza dola ya nchi. Tukawaonyeshe kwamba chama hiki ni kikubwa kuliko tofauti zetu.
John Mrema ni mkurugenzi wa mawasiliano, itifaki na mambo ya nje CHADEMA, akatoa maelekezo ya walioenguliwa kuwa ni ya ujumbe wa kamati kuu.
Kwa vyovyote vile hakuna ambaye ataridhika akienguliwa, lakini kamati kuu imetumia mamlaka yake, ni kikao cha kuchuja. Kuwa kiongozi sio sifa pekee, nimewasomea sifa na vigezo kwa mujibu wa kanuni zetu. Lakini vile vile wanaolalamika wataendelea kulalamika tu, kwa sababu kila mtu anataka agombee, lakini mamlaka ya kamati kuu iko kwa mujibu wa katiba yetu.
Waliopitishwa na baraza kuu kuwania uwenyekiti ni Freeman Mbowe, Tundu Lissu na Odero Odero. Makamu mwenyekiti bara ni Zeke Wenje, John Heche na Mathayo Gekul, na nafasi ya makamu mwenyekiti Zanzibar ni Hafidhi Ali Saleh, Saidi Isa Mohamed, Saidi Mzee Saidi na Suleiman Makame Isa. Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.